Tunataka kuambia saa hizi serikali iko kipaumbele kuhakikisha we can revolutionize mambo ya agriculture. Unajua sisi wengi pale tunatoka huko Soi na Uasin Gishu tumeumia kwa mambo ya mahindi. Wanasemanga we are the grain basket. But we have discovered kuna hii kitu inaitwa kahawa. Kahawa ukipanda eka moja unapata 1.5 million profit. Sasa ile 30,000 tunapatanga kwa eka moja ya mahindi ama 20,000, I want to give you an hint. Ili uweze kulipa fees the whole of 4 years, enda upande kahawa eka moja, si ndio? Ujipigie makofi, mmesikia? Mmesikia? So that we should not be struggling to ensure that maybe mnaenda kuuza ng'ombe, unaenda kuuza nini. Wacha tu ensure tutaleta kahawa ya kutosha. Wenye wako huko Soi, wenye wako huko Uasin Gishu, get in contact with us, we can give you seedlings so that we can ensure that mnapanda kahawa ya kutosha ili kuelimisha wanafunzi wetu. Nikimalizia, nataka kusema hivi. Sisi kama taifa, sisi kama taifa, we have to ensure with or without the election, we maintain the dignity, the peace and the unity in this country. Election can come and go, but let us not dramatize. Sisi kama viongozi, we have been given leadership. Wewe umeshika Bible, umeenda ukasema utaangalia mambo ya chapter 6. But you have a whole leader anaitwa mheshimiwa, ako mpaka na bodyguard, ako na PA, hakuna kitu serikali haijaimpea. Lakini mtu unaenda kujikidnap to create drama. Alafu saa 11 asubuhi unaanza kumelmelga hivi kwa plantation as if kuna kitu imekufanyia, umerarua longi yako. Let us not embarrass ourselves as leaders. Na nataka kuambia wazazi ambao mko na kura, muangalie mtu, because we have to ensure we elect leaders with integrity, with dignity. Watu kama hao tunafaa kuwaonyesha you cannot obtain the leadership of the country through mambo ya ukatunism, through mambo ya bunwas na through ya siasa yenye haieleweki. Ati unaambiwa plan yako ni nini, unasema ni one term. Kuna plan inaweza develop hii country ukisema ni one term? Mtu unaambiwa wewe umeform chama, plan yako ya this country, what is your plan for this country that you want to change, that the current government is not changing? Ati plan yako ni one term. So unaona hiyo ni siasa ya bunwas. So tunataka kusema hivi, sisi kama Wakenya, serikali yetu tukufu ikiongozwa na William Samoei Ruto, kwa mambo ya SHA inaeleweka mahali tunaenda. Kwa mambo ya affordable housing inaendelewa mahali tunaenda. Kwa mambo ya kusubsidize mambo ya agriculture through subsidy mbolea imekuwa ikiendelea from day one mpaka sasa. Every year the government is spending around 15 billion to subsidize on agriculture. So kwa mambo ya education, PS atakuja kuwaongelesha, kuwaambia vile hii CBC inaenda ama CPE vile inaenda. We are doing a lot to change this country. Na shida hii country haikuanza na William Samoei Ruto, ilianza na mzee mwenyewe, ulianza na wakoloni, wakatransfer kwa Kenyatta, mpaka saa hizi iko kwa William. William akiwacha 2032 tutatransfer kwa mwingine, alafu ikifika 2042 tutransfer kwa Kiborek, si ndio? Na tunamalizia hapo namna gani? So let us ensure we maintain the dignity and the unity and the peace of our country. Asanteni sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.